Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, mimi ni Adam Hussein. Marekani imetangaza vikwazo kwa wale wanaoisaidia Iran. Serikali ya Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya watu watatu na makampuni 9 kwa kusaidia usafirishaji wa mafuta ya Iran kuelekea nchini China. Kampuni 4 zina makao yake huko Hong Kong na 4 nyingine ziko katika Falme za Kiarabu na kampuni ya 9 ikiwa na makao yake huko Oman. Haya yanafanyika siku chache kabla ya Rais Trump kufanya ziara nchini Beijing ambapo atakutana na kiongozi wa China Xi Jinping. Kwingineko, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amesema jeshi la nchi hiyo liko tayari kutoa kile alichokiita funzo kwa atakayeanzisha uchokozi. Ghalibaf ametoa tamko hilo baada ya Rais Donald Trump kusema kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Mashariki ya Kati yako ukingoni na hali inaweza kubadilika wakati wowote, huku wa Iran wakisema wao wamejipanga wakati wowote kama ambavyo Marekani imejipanga wakati wowote kuanzisha mashambulizi kwa kushirikiana na washirika wake ikiwa ni pamoja na Israel. Iran imetoa wito wa vita hivyo kumalizwa katika maeneo yake ikiwemo Lebanon ambapo Israel inapambana na wapiganaji wa Hizbullah wanaoungwa mkono na Iran. Kama sehemu ya jawabu lake kwa pendekezo la Marekani la amani, Iran imetaka fidia kutokana na uharibifu uliofanywa nchini humo kutokana na vita na pia vikwazo vya kijeshi ambavyo Marekani imeviweka. Zaidi ya hayo, imetaka kuhakikishiwa kuwa hakuna mashambulizi zaidi yatakayofanywa na zaidi ya hayo, Iran ianze tena kuuza mafuta yake. Teheran vilevile imesisitiza kuwa inataka uhuru katika mlango wa Hormuz ambapo imezuia usafiri wa meli zinazosafirisha mafuta. Rais Trump amesema kuwa jawabu hilo la Iran linatishia makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano ambayo yamekuwepo tangu Aprili 7. Haya yanafanyika wakati ambapo jarida la Wall Street Journal huko nchini Marekani limeripoti kuwa Umoja wa Falme za Kiarabu umekuwa ukifanya mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran. Jarida hilo linaripoti kuwa watu walio na ufahamu wa suala hilo wanasema kuwa mashambulizi hayo ambayo Umoja wa Falme za Kiarabu haujakiri kufanya yalifanyika katika kituo cha kusafirisha mafuta kilichopo katika Ghuba ya Uajemi mnamo Aprili. Shirika la habari la Reuters lakini halijathibitisha ripoti hiyo, limeeleza nalo. Wakati huo huo, nchini Marekani, utawala wa Trump umesema kuwa utatoa mkopo wa mafuta wa mapipa milioni 53.3 kwa makampuni ya nishati kutoka hifadhi ya kimkakati ya mafuta. Serikali hiyo imesema hiyo ni sehemu ya makubaliano ya dunia ya kutuliza masoko ya mafuta ambayo bei ya bidhaa imepanda kutokana na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hali imezidi kuwa tete katika eneo la Mashariki ya Kati kutokana na namna ambavyo Marekani na Iran hazikubaliani katika namna ya kumaliza vita hivyo. Rais wa Marekani inaonekana anataka kile anachokitaka kiwe hicho hicho, jambo ambalo wa Iran wamesema halitowezekana. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe pia. Iran na Marekani kwa wakati huu zipo kwenye mkwamo kuhusu kumaliza vita hivyo, na ni kutokana na rais wa Marekani Donald Trump kukataa masharti yaliyotolewa na Iran ya kuingia kwenye mazungumzo kuhusu madini yake ya urani yaliyorutubishwa na mambo mengine mengi ambayo yameelezwa. Iran na Marekani zimeingia kwenye mkwamo kwa mara nyingine tena kuhusiana na suala la kumaliza vita na kuongeza wasiwasi na wa uwezekano wa kuzuka upya kwa mapigano. Trump amekataa masharti yaliyotolewa na Iran ya kutaka mali zake zinazozuiliwa nje ziachiliwe na Marekani kuondoa vizuizi vyake katika lango la bahari la Hormuz au vita kukomeshwa katika eneo zima la Mashariki ya Kati kabla ya kuingia kwenye mazungumzo kuhusu madini yake ya urani. Marekani na Israel zinataka madini ya urani yaliyorutubishwa yahamishwe kutoka Iran ili kuzuia nchi hiyo kuwa na uwezo wa baadaye wa kutengeneza mabomu ya nyuklia. Trump ambaye atakwenda nchini China wiki hii anatarajiwa kutumia ziara hiyo kumtolea wito Rais Xi Jinping kuishinikiza Iran kufikia makubaliano ya kumaliza mkwamo ulioko kwa sasa. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.